Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babangu Mzee Mkoyogole, niruhusu tu nitoe salamu za Sheikh Abbas Ramadhan. Alikuwa atoe mwenyewe, lakini kuna msiba na yeye ndio kiongozi wa mazishi, na alimwambia umsubiri kwa dakika chache ambazo atakuwepo huko. Cha kwanza kabisa, historia ya hadhara hii kwa mtazamo huu ni yeye Sheikh Abbas Ramadhan alikuja hapa akaona zawia, kina mama naona amevaa rangi kama ya pinki, si njano ile. Hii zawia iko hapa. Alipokuja akaona kazi inayofanyika hapa, akaomba awe msimamizi wetu. Lakini usimamizi ule aliofanya ulikuwa umeasisiwa na Sheikh Mkoyogole. Sheikh Mkoyogole ndio aliyeweka mambo yote, akazindua msikiti na kila kitu. Toka hadhara hii mpaka leo hakuna hadhara anapita. Kisa tulivyoungana Sheikh Abbas, tukaungana shughuli zetu, yake na yetu, ukianza yake ifuatia kwetu, na yeye ndio ana arrange vitu vingi. Alichosema kwamba zaidi ni dua, kuona watu wa mtume kama hawa wametoka kule kuja porini huku, hawana ujanja kwamba wamefuata MTASHA, wamefuata mtume wao. Kwa hiyo tuombeeni dua sana, na huyu mtume ana nguvu. Tumeona watu kutoka Tabora wapo hapa, watu wametoka Dar es Salaam, wametoka maeneo mbalimbali, mpaka alisema kuna watu huwa hawaonekani nje ya mji ya Dar es Salaam kwenye shughuli, lakini alisema leo kwa mtume huyu amekuja mpaka huku porini, unaona miembe, mikorosho, yote haya anasema tuendeleze, na ametusii tuboreshe zaidi na hapa inshallah. Kwa hiyo tunasema mwakani tukiwa hai, basi kuna uboreshi utaonekana mkubwa na kamati itaboreshwa inshallah. Zaidi ya yote anaombeni dua na yeye muombe dua inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.